Zinazopita hapa karibu yetu, tuko juu. Mimi nikiwa kama msanii wa Bongo Flava, lakini ni mwanajamii ambaye ninaishi hapa Bwela Majohe. Niko so proud sana kwa sehemu ambayo naishi. Wengi huwa nikiweka location niko Majohe, wanauliza shishi Majohe wapi? Naambia mtapajua tu siku moja. Lakini sasa hivi watu wengi wameanza kuja kujenga Majohe. Wasanii wenzangu kina Dogo Janja sasa hivi nawapatia viwanja, wamejenga Majohe kwa sababu mimi niko Majohe. Turudi kwenye maana kuu ya hamasa. Nimesikiliza risala ya bibi hapa. Kiukweli nikiwa kama mkereketwa wa barabara hii, nianze la kwanza. Mimi nitalipeleka kwa wakuu. Mimi ni mwakilishi wenu kama ambavyo mmenichagua. Ninaamini huu mwaka hautaisha kama tutakuwa na barabara ya lami. Mungu ambaye amenipa kidogo tu kipawa nilicho nacho, basi kwa hii ambayo tumeongea hapa nitaipeleka kama ilivyo, kuanzia kule ambako mtoto alichomwa kisu na swala jua sio swala dogo, ni swala kubwa sana. Mimi nikiwa kama mzazi iliniuma sana, na yote ni kwa sababu mazingira yetu siyo salama ya barabara. Barabara zetu zikiwa zina lami, zina taa za barabarani na ulinzi unakuwepo, hata kama sio ulinzi wa polisi, hata ulinzi shirikishi, basi itasaidia sana hata sisi kina mama ambao tunatoka kufanya kazi mjini na kurudi kwetu kupumzika, kutakuwa kuna usalama wa hali ya juu. Kwa hivyo basi, mzee wangu mzee Mzava, mwenyekiti, nami naomba nitalichukua hili kama lilivyo, nitalipeleka kwa viongozi. Bahati nzuri huwa nakaa nao na kuongea nao mawili matatu. Na bahati nzuri mheshimiwa kaka yangu mkuu wa mkoa alikuja huku siku hiyo, nadhani sikuwepo, lakini alitafuta nyumba yangu iko wapi, akanipigia, mdogo wangu niko hapa, nadhani ilikuwa ni kwa ajili ya kuangalia viwanja, eh? Yes. Nikamwambia kaka, mimi sipo, lakini waambie watakuonyesha ninapoishi mdogo wako. Alipaona na akasema kuna kitu lazima kifanyike, yeye kama yeye, kutokana na mazingira yetu tunayoishi, sio kwa ajili yangu, ila kwa wanabwela wote. Kwa nikifaidika mimi, tumefaidika wote. Barabara sipiti peke yangu, tunapita sote, watoto wetu, wamama wajawazito, vilema, kila aina. Barabara itatusaidia, hata miundombinu yetu ya kazi ambayo tunaifanya itakuwa ni rahisi zaidi. Vile vile niwapongeze sana, kuna pikipiki ambazo zipo kwenu, mmenunua wenyewe, hongera sana. Vile vile kuna bajaji nimeona mmenunua wenyewe. Ni yani mmefanya kitu kikubwa sana, ni kikundi cha kwanza kukiona kinafanya vitu pasipo kushikwa na watu mkono. Kwa hivyo Mungu atatubariki na imani tutakuwa hata na ambulance zetu hapa. Hatuhitaji kutoka sio ambulance Ilala sio wapi, hapa hapa ya kwetu ipo. Na mimi nahakikisha litafanyikiwa hilo na tutakabidhiana, kama sio hapa basi sehemu husika tupate ambulance ambayo itasaidia katika mambo yote ambayo kibinadamu, kwa sababu barabara yetu sisi sio nzuri. Pikipiki mtu anatoka kule kweli, mama mjamzito si atajifungulia njiani. Kwa nitahitaji na mimi nataka nifanye kitu kwenye jamii yangu. Kwenye swala la wasanii nitaongea na wewe mzee wangu, mzee Mzava, utanisaidia. Vile vile nahitaji tufungue kempu za vijana hapa kwetu Majohe. Ningependa mara moja hata kwa mwezi tunakuwa na vijana wetu, tujue wanataka nini. Kempu zipo, tunaweza kuwasaidia viongozi kuwa na kempu. Sisi kwani tushindwe kufungua kempu sehemu tunazoishi? Tunaweza sana. Na vile vile mimi ni mjasiriamali, ni mama lishe, ningependa kuwainua mama lishe wenzangu wa hapa Majohe Bwela kwa chochote kile. Mimi ni ambassador wa August.
Gesi ziko nyingi. Nikiwa kama balozi wa Ongezi Tanzania, nitahitaji kumpatia mama lishe mmoja mtungi wa gesi bure, ili tuweze kusaidiana kidogo kidogo maisha. Hata na visufuria viwili vitatu hivi visahani, mambo yanaenda, uongo? Na vile vile msisite kuniita kwenye jambo lolote ambalo linahusu Majohe na vitu vyetu vya hapa. Ili tuweze kuboresha sehemu yetu, lazima sisi wenyewe tusimame na viongozi wetu wa dini kama hivi wameacha shughuli yao. Hapana, nimesikia nalia, lakini wamekaa hapa wanasubiri kuona nini kitaendelea. Tuwaheshimu, tuwathamini, tuwapende, tuwasikilize pia na wenyewe wana shida zao. Kwa hiyo wewe ni watu wetu wa karibu sana katika maisha yetu, viongozi wetu wote wa dini, maana bila kuwa na viongozi wa dini amani itakuwa hakuna. Na vile vile nimpongeze tu Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa sababu anasikiliza sana vijana sasa hivi. Kero anazisikiliza sana sana na kuja kuzitatua. Msishangae siku moja Magufuli kaja hapa. Hilo lipo na atakuja. Atasikiliza kero na ataweza kuzitatua kama ambavyo wengine wameweza kuja. Sina mengi ya kusema sana, na mimi nitahitaji kuwa na wasanii wawili ambao wanaimba ama wana rap.
Nakukosea, nakupenda mama, nakuheshimu mama, nakupenda sana. Oh mama, nakupenda sana, nakuheshimu mama, nakupenda sana. Oh mama.
Tuone pia Bwera inakuwa na vipaji vingi vingi. Hata vile kama kuna waigizaji pia waseme, maana Wema Sepetu leo ana audition pale. Wangeenda lakini kwa mkono wangu wangechukuliwa, wangekuwa ndio mwanzo wa safari yao. Kwa hiyo msisite, natumai viongozi wenu wapo, watanipa maelekezo na nitayafuata, na kama kuna jambo lolote lile msisite kuniambia. Kama leo nimekuja kwa ajili yenu kwa sababu ninapenda ambapo nilipo. Siwezi kwenda kuweka mafanikio Mwananyamala wakati mimi siishi Mwananyamala. Mimi naishi Majohe, lazima niweke mafanikio Majohe. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wallahi barabara itaanza. Mambo mengine mimi sina mengi ya kusema, nitakazia tu kwenye swala zima la amani. Kweli hauwezi kulala usingizi mzuri kama kwa jirani yako kuna vita, huwezi. Na ili tuwe na amani jamani, mpendane, hususan kina dada, Tuna Nongwa Sana,Kwanini? Tusiwe na nongwa, tupendane kabisa. Jirani yako kana shida msaidie. Usijifanye kama tena wewe tena mimi ndo unajua tena ndo mambo ya vikoba. Na mkopesha fulani mimi kila siku. Mkopeshe si unacho. Siku akiwa hana hata kuja kukukopa. Na vile vile mwenyekiti umezungumza swala la watu mambo ya vikoba. Ina maana kwani hawana hela ziendi benki straight? Ngapi wanapenda kikoba cha hamasa cha hapa Majohe na wengine hawapendi kuona maendeleo ya wakina mama wa hamasa wa hapa Majohe. Chuki bado zipo, tunatakiwa tuombe sana kwa Mungu na kila kitu kitaenda sawa, na nina imani wana hamasa wa Majohe, kina mama japokuwa kina baba wako wachache, waambieni basi huko nyumbani waunganike na mimi vile vile. Mheshimiwa, sishakwambia na mimi naingia. Na mimi nitakuwa mmoja wenu wa vikoba hapa ili tuone mambo yanavyoenda. Siku nyingine tuna matamasha makubwa. Matamasha yetu wenyewe kina mama, yani tunajua wanatoka watu mbali kuja kupata huku. Tukitengeneza kwenye treatment nzuri, kwa sababu kwenda kuona kwenye mashow si Mabilikanazi, sio Maisha Club, si wapi, tunakuwa tuna maukumbi yetu huku makubwa wenyewe. Kwa hiyo inakuwa wa huku wa huku wa huku wa huku. Starehe zinaendelea, tusisahau kuomba Mwenyezi Mungu katika starehe zetu. Asanteni sana, niwashukuru. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Basi mgeni rasmi, kabla hujaondoka, kuna mjasiriamali anataka kukuonyesha bidhaa zake ambazo amezitengeneza. Naomba ufike kwanza hapa mjasiriamali, ukiwa na bidhaa zako, si ndio? Aha.
Mjasiriamali kabla hajasema anauza ubuyu, sio? Safi, inapendeza. Tutambua ubuyu unauza shilingi ngapi? 1000. Basi sawa, mimi japokuwa meno mabovu, sukari inanishinda.
Watoto watakula.
Hata watoto wakila inatosha, sio lazima ale mama au baba.
Ni kweli. Sasa mnamsapoti mwana kikoba mwenzenu kwa biashara anayoifanya? Kweli? Basi mimi nitakusapoti hivyo vipakti vitano.
Tano.
Ehe.
Asante.
Utampatia bibie pale, atanipatia.
Haya, hamna shida.
Ehe. Asanteni sana. Mwenye chochote ambaye anahisi ana biashara inahitaji kutangazwa hata kwenye social media yangu, niko tayari kumtangazia. Unauza kama vile mimi nina sabuni, bidhaa yangu mpya, nina Shishi ni bidhaa yangu mpya, ambazo zote ni brandi yangu mwenyewe, ukiachilia mbali Shishi Food. Kwa hiyo mnaweza mkawa mna kina mama tu wa vikoba, mna kitu chenu mmekianzisha. Nipeni niwapostie, watu wengine wawajue, waweze kununua bidhaa zenu. Mimi nipo, nitumieni, wakati huu ni wa kwenu. Sawa eh? Haya, asanteni.
Asante. Basi naomba ukumbi mzima, meza nzima tusimame wakati mgeni rasmi anakwenda kutoka namna hiyo. Studio, naomba wasindikize namna hiyo. Asante, ni mtu sana